Hapa ni ndani ya machinjio ya Kisakasaka, kama ambavyo unaona taratibu na zenyewe zinaendelea za uchinjaji, hali ya usafi inaendelea kuzingatiwa kama ambavyo unatazama. Niko na Dr. Halima hapa kutoka idara ya maendeleo ya mifugo. Dr. Halima, tuambie nini hasa ndani ya machinjio kinachozingatiwa zaidi? Tulikuwa nje kwenye eneo maalum, lakini sasa hivi tuko ndani ya machinjio. Nini hasa ambacho kinazingatiwa?
Haya, kwa kweli hapa tunaangalia sana ni afya ya mlaji. Tunaangalia kwamba ng'ombe wanaochinjwa wawe wako katika hali ya usalama, lakini katika machinjio lazima tunahakikisha kwamba kuwepo na maji ya kutosha ili nyama inayotoka iwe katika hali ya usafi na salama. Lakini vile vile tunazingatia maeneo, mashimo ya kuwepo ya kutupia takataka ili kuepusha huo uchafu ambao tunauzungumzia kwa ajili ya kuharibu nyama. Lakini vile vile tunaangalia kuwepo na maturubali. Maturubali, nyama hatutakiwi iwekwe chini. Mwisho wa siku tunatakiwa tuna maturubali ambayo yaliokuwepo safi, ambayo yanafaa kwa ajili ya kufunikia hiyo nyama. Na maji kama vile vile yawepo ya kutosha, maeneo ya kupitishia maji haya machafu, kwa hiyo lazima ya kuwepo ya kutosha ili maji yasiweze kutuama yakaendelea kuleta taharuki ya afya kwa binadamu.
Japokuwa juhudi zinaendelea za kuzingatia hizi taratibu, lakini tutakubaliana hapa Kisakasaka bado kuna changamoto nyingi kidogo kuhusiana na swala zima la kuhakikisha kila kitu kinazingatiwa hususan kwenye swala zima la uchinjaji, hususan swala la taratibu safi na vitu kama hivyo. Nyinyi kama idara mnaendelea vipi kuhakikisha mnachukua juhudi zaidi?
Kwanza tunajitahidi kama idara kuhakikisha kwamba ng'ombe kwanza, madaktari wapo wa kutosha ambao waweze kukagua hiyo nyama yenyewe ambayo tunaizungumzia iwe salama. Lakini vile vile idara kama idara imejipanga kwenye swala la maji, kama hapa yapo ya kutosha. Kwa hiyo nahisi tupo vizuri, ila bado tunaendelea kuboresha.
Naam, mtazamaji, hapa ni machinjio ya Kisakasaka kama ambavyo unaona taratibu zingine zinaendelea kama kawaida. Zoezi la uchinjaji linaendelea hapa na leo ni sikukuu ya Eid. Moja ya ibada ambayo inatekelezwa katika sikukuu hii ya mfungo tatu ni swala zima la kuchinja. Kuchinja ni moja ya ibada. Mambo pia yanaendelea kuzingatiwa. Ni purukushani humu kwa sababu shughuli za uchinjaji zinaendelea, maandalizi kama ambavyo unaona, na sisi tuko hapa tumekwambia tutapita kwenye maeneo yetu ya machinjio, lakini tutapita pia yale maeneo maalum ambayo yametengwa kwa ajili ya swala zima la uchinjaji, kuangalia madaktari wapo wanahakikisha swala zima la usalama wa nyama ambayo inachinjwa katika sikukuu hii ni safi, lakini vile vile imezingatia taratibu zote za kiafya.